Unaitwa nani?
Naitwa Sikudhani.
Sikudhani. Sikudhani kama utakifika RGC. Hey, nini kimetendeka?
Nimetokea Mbezi ya Kimara.
Hey.
Mimi nilikuwa siwezi kusimama wala siwezi kufanya kitu chochote. Naumwa, yani natetemeka hivi kama mtu sijui mwenye matatizo gani. Lakini nimeanza kuja hapa juzi Jumapili baada ya kumsikia mchungaji mtumishi wa Mungu anaongea kwenye redio.
Hey.
Huwa sina tabia ya kusikiliza, mimi ni Muislamu, sina tabia ya kusikiliza mambo ya Kikristo.
Hey.
Lakini nikafungua simu yangu nikawa nipo kitandani nimelala, mimi nahudumiwa nafanya kazi wangu, mume wangu anapikiwa nafanya kazi, kila kitu mpaka nguo mume wangu anafuliwa nafanya kazi. Mimi sina uwezo wa kufanya kitu chochote, nimelala tu hapo.
Hauna uwezo wa kufanya chochote
Lakini nimekuja juzi Jumapili, sasa hivi nimesimama kabisa kwa jina la Yesu.
kabisa, na unaweza kufanya kitu.
Naweza kufanya kitu chochote.
Yaani anasema yeye ni Muislamu, alikuwa hawezi kufanya chochote, alikuwa anahudumiwa, hawezi kufanya. Lakini pamoja kuwa ni Muislamu, akasema ngoja nikaende kwa nabii, kwa sababu naambia na Uislamu au Ukristo, ngoja mimi niende. Alipokuja papo kwa papo, sema amen, sema aisee, naambia na Mkristo wala Muislamu, anaombea wote. Mikono tusema fire. Unaambiaje wale mama Waislamu ambao wanateswa?
Kwa kweli ninawaambia wenzangu wote, Muislamu yoyote, mimi baba yangu ni shehe, tena sio shehe swala 5, ni swala 8. Anaswali mpaka swala 8. Mama yangu haonekani hata sura yake, lakini sasa hivi mimi nimepona kwa mtumishi wa Mungu Peter Nyaga. Jamani, yoyote yule mwenye matatizo aje kwa mtumishi Nyaga, atapona, nabii wa ukweli.
Papo kwa papo, papo kwa papo, papo kwa papo, sema fire.
Papo kwa papo, papo kwa papo, papo kwa papo.
My Jesus.
Naomba na mume wangu anaponisikia popote, kwa sababu alikuwa anakataa nisije huku. Siku namwamsha namwambia mimi naenda Tabata, huku sipajui, akaniambia utapotea. Nikamwambia ngoja tu nikapotee. Nimeamka nyumbani kwangu saa 10 usiku, kiasi ambacho nimetoka nyumbani hata nguo nilizovaa nimegeuza. Nimeingia hapa kanisani nimegeuza dera, nimegeuza nguo zote nilizokuwa nimevaa, kwa sababu ninakaa kwenye nyumba ya giza. Nilipokuja hapa mtumishi akaniambia subiri kaka, nikaja kukaa nikaandikiwa, nikaenda kulalia karatasi niliyopewa. Sasa hivi kwa kweli namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sema fire. Ate alitoka saa 10 ya usiku kwenda kumuona nabii, mpaka wakati wa kuvaa nguo akavaa ikiwa opposite, yani amegeuza, hajui ni mbele au ni nyuma, kwa sababu chumba chake sio cha umeme, lakini hii haikumzuia, moja mgonja, mguu kwa mguu mpaka kwa nabii. Sasa amepona papo kwa papo. Mama, Mungu akubariki.
Amen.
Nitakuona baada ya ibada.
Ibada kuu Jumapili hii ya miujiza na maajabu na maombezi na unabii wa papo kwa papo na uponyaji wa papo kwa papo. Ratiba ya kuonana na mtume na nabii Dr. Peter Nyaga kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 3 kamili asubuhi. Haya ni maombi ya mtu mmoja mmoja na unabii wa papo kwa papo. Hii ni kwa wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam, kwa wale wanaotokea Posta, Mnazi Mmoja, Buguruni, Vingunguti, panda magari yanayoelekea Tabata Chang'ombe, shuka mwisho wa gari kituo Tabata Chang'ombe. Na kwa wale wanaotokea maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo Barakuda, kisha chukua mabasi yanayoelekea Tabata Chang'ombe hapo hapo kituoni. Kumbuka, ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, njoo upokee uponyaji wa papo kwa papo na unabii wa papo kwa papo. Ni kwa makanisa yote, dini zote, nyote mnakaribishwa.